Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa António Guterres Jumanne wiki hii alimtangaza Elizabeth Maruma Mrema kutoka nchini Tanzania kuwa naibu mkurugenzi mtendaji mpya wa shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa mazingira UNEP. Bi Mrema tangu mwaka 2020 amehudumu kama katibu mtendaji wa sekretarieti ya mkataba wa Umoja wa Mataifa wa bayoanuai CBD yenye makao yake makuu mjini Montreal, Canada. Akizungumza na Idhaa hii ya Kiswahili baada ya uteuzi huo, ameelezea alivyoupokea.
Kwanza ni furaha kubwa kwangu kwa Katibu Mkuu kuniamini, kunipa kazi hiyo, na pili namshukuru Mungu kwa baraka zake kunifikisha hapa mahali na kuweza kupewa hii kazi muhimu. Na hakika kulikuwa na wengi hapa ulimwenguni ambao ni wataalam zaidi kuliko mimi, lakini Katibu Mkuu amenichagua mimi, anajua ni kwa sababu gani, na anajua bila shaka labda sitamuangusha, na ni kwa sababu pia ameshanipa madaraka kama haya katika sehemu nyingine na nimeweza kutenda vizuri. Namshukuru sana kwa imani hiyo na namshukuru sana kwa kuniona kwamba katika hao wengi naweza kuifanya hii kazi.
Na nini basi dunia itarajie kutoka kwake katika wadhifa huu mpya?
Kwanza nafikiri ni muhimu kukumbuka kwamba mtu yeyote anayefanya kazi kwenye Umoja wa Mataifa, na mimi nikiwa mmojawapo, hasa nikiwa kiongozi wa ngazi za juu, nisipendelee nchi yoyote au nisipendelee mtu yoyote, kwa sababu nchi zote ziko sawa na natakiwa niwe neutral. Kwa hivyo nategemea kusaidia nchi zote sawa sawa, lakini vile vile watu wakumbuke kwamba shirika la mazingira linatoa misaada mingi sana, hasa kwa nchi zinazoendelea, Tanzania ikiwa mojawapo. Nikisema nchi zinazoendelea kwa sababu pia labda ndio kuna matatizo mengi sana ya mazingira.
Bi Mrema akaenda mbali zaidi na kusema mshikamano na nchi zinazoendelea ni muhimu katika kufanikisha malengo.
Nchi ambazo zimekushaendelea zinatusaidia kwa ajili ya kupata teknolojia, kupata wataalam pamoja na kufadhili miradi mingi zinayofanyika mazingira kwenye nchi zinazoendelea. Mimi nikiwa nimetoka Tanzania, Afrika, pia ni kwenye maeneo ya nchi zinazoendelea, ni kweli kwamba muda wangu mwingi pia utakuwa ni kusaidia hizi nchi kwa sababu ndio zinazosaidiwa kwa zaidi katika shirika la Umoja wa Mataifa wa mazingira. Kwa hiyo sitaonekana kuwa napendelea nikifanya hivyo. Kwa hiyo nashukuru na nategemea kwamba nitafanya kazi inavyotakiwa na kusaidia nchi kama zinavyotakiwa ili mazingira yetu ya dunia angalau yabadilike.